Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda?
Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako Jumamosi hii njema ambayo Mungu wetu ametupa nafasi ya kukutana pamoja na wewe. Kama nilivyosema siku ya jana, tumetoa sadaka siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga. Sababu kubwa ni kwamba ninapenda kukuona wewe ukijizoeza kufunga na kuomba katika maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba tujizoeze kupata utauwa. Maisha ya utakatifu yanahitaji kujizoeza mambo fulani fulani. Mojawapo ni kufunga na kuomba. Ndio maana Bwana Yesu akasema ya kwamba kuna mambo hayawezi yakatoka ndani ya maisha yetu ni mpaka pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Kwa hiyo ninakuomba Jumamosi hii tena, ndugu yangu, hebu jipange kufunga kwa ajili ya mambo yako kwa masaa 12 tu, na utaona baraka za Mungu jinsi ambavyo zitaweza kutembea pamoja na wewe. Kuna neno moja ambalo huwa linanitia moyo sana. Roho Mtakatifu anisaidie kulipata kwa wakati. Katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 10, ngoja nikusomee neno hili, nikutie wivu, nikutie wivu, nikutie wivu katika neno hili. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 12 inasema hivi: wakaziweka silaha zake nyumbani mwa miungu yao, wakakikaza kichwa chake nyumbani mwa Dagoni. Na watu wote wa Yabeshi-Gileadi waliposikia hayo yote Wafilisti waliomtenda Sauli, wakainuka mashujaa wote, wakautwaa mwili wake Sauli na miili ya wanawe wakaileta Yabeshi. Wakaizika mifupa yao chini ya mwaloni huko Yabeshi, nao wakafunga muda wa siku 7. Sauli ni mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli. Israeli walipokuwa waking'ang'ana kutamani kuwa na mfalme, Mungu alimuinua Sauli kuwa mfalme. Lakini Sauli alikuwa si chaguo la Mungu, na alifanya mambo ya hovyo sana mengi, na Mungu akawainulia mfalme mwingine ambaye alikuwa ni Daudi. Sauli alienda kufa kifo kibaya sana. Alipigwa yeye pamoja na watoto wake. Sasa Biblia inasema kwamba Sauli alipopigwa na watoto wake, mashujaa wa Israeli walienda wakaubeba mwili wake, wakaenda wakauzika Yabeshi. Halafu wakafunga kwa muda wa siku 7. Wakafunga kwa muda wa siku 7 mashujaa hawa. Ndugu yangu, tunapotaka kutembea katika nguvu ya Mungu kwa kweli tunahitaji sana kufunga na kuomba. Na ili tutembee vizuri, ni vizuri sana tukajifunza kujizoeza kufunga na kuomba. Itakusaidia sana mpendwa msikilizaji wangu. Kwa nikusihi sana, Jumamosi ya leo, wewe unajua mahitaji yako, sijui mahitaji yako ni nini, lakini ninakuombea Mungu akupe neema ya kufunga. Wako watu ambao wanakuwa hawajazoea kwa kweli kufunga, na kufunga inakuwa ni zoezi gumu kwao. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, nikusihi sana, Mungu yuko tayari kukusaidia. Mungu yuko tayari kukusaidia katika funga yako siku ya leo. Hebu jitoe sadaka kwa masaa 12, mwambie Mungu kwa ajili ya mahitaji yako. Na unaposema na Bwana, usisahau pia kuniombea ya kwamba mkono wa Mungu ukaendelee kuwa juu yangu, akinifinyanga na kunipa chakula kitakachokuwa kinakufaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninataka nikuletee ujumbe wa kinabii asubuhi ya leo kutoka katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Halafu nitaenda kumshukuru Mungu tukatembea katika somo hili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, Mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu. Baba, katika jina la Yesu, ninalihimidi jina lako kwa kuwa wewe ni mwema, tena umejaa fadhili. Nakushukuru kwa sababu ya Jumamosi hii njema ambayo umenipa pamoja na msikilizaji wangu huyu, tukaweze kusikia ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana umeuleta mbele ya macho yetu. Bwana, ninakuomba ukaseme nasi, neema yako Mungu ikatuatamie, ukasemezane nasi Bwana. Mkono wako mwema Baba uwe juu yetu, wala usiache kusema nasi kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwamba anaendelea kututia nguvu. Anaendelea kututia nguvu katika kipindi hiki, na nimeendelea kumwona Mungu kwa namna ya tofauti sana akiwahudumia watoto wake. Kwa hiyo nikusii tu wewe ambaye unapita yamkini kwenye mapito fulani fulani, hebu usiogope. Usiogope. Nikutie moyo. Bwana Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yetu wenye dhambi. Sababu ya msingi yeye kuzaliwa hapa duniani, sababu ya msingi yeye kudhalilishwa pale msalabani, sababu ya msingi yeye kufa, sababu ya msingi ya yeye kufufuka siku ile ya tatu ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi wenye dhambi tupate kuokolewa. Kwa hiyo inapofika mahali unaanguka, ni vizuri sana ukasimama, unatubu na kusonga mbele. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akajikwaa na kuanguka na kung'ang'ania pale pale alipoangukia. Kwamba uwe unapita Kariakoo au unapita Mji Mwema au unapita Masasi, njiani unamkuta mtu amelala chini, unamuuliza kulikoni ndugu? Anakuambia nilianguka jana na sitaki tena kuinuka. Hapana, hayupo mtu wa namna hiyo. Mtu akianguka atasimama, atajikung'uta, kisha ataendelea na safari. Kama nguo zilichafuka sana kwa sababu ya tope au vumbi, basi utafika nyumbani na kubadilisha nguo. Katika safari yetu ya wokovu na katika kumtumikia Mungu, ndivyo pia ilivyo, mpendwa msikilizaji wangu. Tunapita kwenye milima na mabonde. Ziko nyakati tunakatishwa tamaa. Ziko nyakati tunavunjwa mioyo. Ziko nyakati tunajeruhiwa. Na kuna nyakati watu wanaanguka kwenye dhambi. Watu wanaanguka kwenye dhambi. Watu wanaanguka. Mpendwa msikilizaji wangu, kama umeanguka, angalia wapi umeanguka. Mwambie Baba, nimeanguka. Tubu, kisha utakaswe kwa damu ya Yesu, halafu songa mbele. Baba anafahamu wewe ni dhaifu kwa kiwango gani. Mungu Baba anafahamu udhaifu wetu, mpendwa msikilizaji wangu. Anafahamu kuingia kwako na kutoka kwako. Anafahamu vizuri sana udhaifu wako, mpendwa msikilizaji wangu. Kwa hiyo ukianguka, rudi magotini, mwambie Baba, nimekosa. Nimetenda dhambi mbele ya mbingu, chini ya dunia. Nimetenda dhambi Bwana, naomba unirehemu. Anajua udhaifu wako. Biblia imejaa mfano wa watumishi wa Mungu wengi ambao walikuwa wadhaifu. Walikuwa wadhaifu.
Lakini bado Mungu aliwasamehe. Soma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, utaona Mungu amebeba watumishi wake wengi ambao walikuwa dhaifu. Walikuwa dhaifu. Lakini kwa sababu Mungu wetu amejaa rehema, anajua mwanadamu akianguka, yeye ndiye mwenye wajibu wa kumuinua. Huwa anatuinua. Ibrahimu, baba yetu wa imani, alianguka. Alianguka Ibrahimu. Alikuwa tayari kusikia sauti ya mke wake, kwenda kulala na mjakazi wake, na hata kumzaa Ishmaeli badala ya kumsubiri yule mtoto wa ahadi ambaye Mungu alikuwa amemkusudia Isaka. Na mpaka leo, kwa sababu ya Isaka na Ishmaeli, leo dunia imejawa na matatizo kibao. Yakobo alikuwa dhaifu. Alikuwa dhaifu. Alikuwa dhaifu. Yamkini watu wengi hawaelewi nini maana ya jina Yakobo. Yakobo maana yake ni mjanja mjanja. Ndio maana Mungu alivyoamua kumbeba katika wito wa kazi yake, alimwamua kumbadilisha jina kutoka Yakobo kwenda Israeli. Ni kwa sababu ya ujanja ujanja. Kuzaliwa kwake tu, alizaliwa ameshikilia kisigino cha kaka yake. Kama haitoshi, kwa sababu alikuwa anataka ukubwa, aliamua hata kumdanganya kaka yake na kuamua kumpokonya ule uzaliwa wa kwanza. Alikuwa mjanja mjanja. Daudi, mtu ambaye Mungu anasema kwamba nimemwona Daudi mtumishi wangu ambaye moyo wangu unapendezwa naye, alikuwa dhaifu. Wako watumishi wa Mungu wengi ambao walikuwa dhaifu. Sitaki kumaanisha kwamba kwa sababu tunamtumikia Mungu basi tuanguke katika dhambi. Lakini ninataka nikutie moyo wewe ambaye ulikuwa umeanguka. Huu sio wakati wa kuendelea kukaa pale ulipoanguka. Ni wakati wa kusimama tukamtumikie Mungu. Ni wakati wa kusimama tukamwambia Baba tulianguka, halafu tusonge mbele. Nilimkuta mtumishi mmoja wa Mungu. Alikuwa mchungaji mmoja sehemu fulani. Nilikuwa ninazungumza habari ya wema wa Mungu, jinsi ambavyo anasamehe, hakumbuki tena dhambi zetu tunapotubu. Maana Biblia inasema kwamba kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu huwa anasamehe dhambi zetu na kusahau kabisa, wala hakumbuki. Nilifundisha somo hili mahali fulani. Nikamwambia, nikasema na watu, na ndugu mmoja akaniambia, mtumishi, mimi nilikuwa mchungaji, nimetumika, lakini nilianguka na sasa sina thamani, sioni thamani tena ya wokovu. Lakini siku hiyo Roho Mtakatifu aliongea naye kwa namna tofauti sana. Akatubu na akasimama na akaanza kumtafuta Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, siku zote Yesu anatuita kwa sauti ya upole kabisa. Yeye alikuja kwa ajili yetu wenye dhambi. Na anasema kwa sababu yeye ndiye mwombezi wetu, tukienda mbele za Baba na kutubu, atatusamehe. Damu ya Yesu haijashindwa kukutakasa, mpendwa msikilizaji wangu. Damu ya Yesu haijashindwa kukutakasa kwenye hizo dhambi zako. Mungu ameahidi dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji tukienda mbele zake na kutubu. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, tukienda mbele zake na kutubu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Usiogope sasa, mpendwa msikilizaji wangu. Usiogope. Kama umeanguka, simama. Tubu na utakaswe kwa damu ya Yesu na usonge mbele. Kama ulianguka katika uzinzi, ulianguka katika uchawi, ulianguka katika ujambazi, ulianguka katika uongo, ulianguka katika matukano, Mungu anakuita, inuka. Usilale pale ulipoangukia. Tunaanguka mbele za Mungu na Mungu mwenyewe aweza kutusimamisha hata kama umeanguka mara bilioni au mara 10,000. Maana Bwana aweza kumsimamisha kila mtu. Bwana aweza kumsimamisha mtu aliyeanguka. Kwa hiyo ndugu yangu, usiogope. Usiangalie kwamba umekuwa ukianguka mara ngapi. Usiangalie hilo. Mungu haangalii rekodi ya dhambi zako. Anauangalia utayari wa moyo wako. Kama uko tayari kutubu, yeye yuko tayari kukusamehe. Anaangalia utayari wa moyo wako kutubu, na wala sio kwamba eti umetenda dhambi namna gani. Huwa ninajaribu kutafakari jambo hili, ninamshangaa sana Mungu.
Siku zote ninapomtafakari mtumishi wa Mungu Mtume Paulo, hapo ndipo huwa ninajua rehema za Mungu sio za kawaida. Na mara nyingi huwa ninapenda kuambia watu, ninapenda kuwapa reference kwa mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa ni muuaji mzuri sana. Aliua watakatifu, alipiga watakatifu, aliwasweka ndani, aliwafunga, aliwatesa. Kanisa Yerusalemu lilikuwa chungu. Utumishi wa kumtumikia Bwana Yesu ulikuwa mchungu katika Yerusalemu. Paulo alikuwa kama kichaa. Kila mji alienda kuwakamata watu ambao walikuwa katika njia ya Kristo. Aliwakamata akawapiga vibaya sana. Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatisha. Lakini usifanye mchezo na wema wa Mungu. Muda ulipofika, wakati ulipofika wa kuokolewa kwake, Mungu akamwita. Akamwambia, wewe ni chombo changu kiteule. Ni chombo changu kiteule. Kuanzia sasa ninakutuma ukawafumbue watu macho yao, wakatoke kwenye upofu wao, watoke kuziamini nguvu za giza, watoke katika giza waingie katika nuru. Pendwa msikilizaji wangu, usiangalie kwamba umeanguka kwa namna gani. Usiangalie hilo. Wewe ni mwenye dhambi kama Sauli. Unaweza ukafika hata nusu ya dhambi ambazo Sauli alikuwa ametenda. Jinsi alivyokuwa muuaji, tena alivyokuwa akiua watakatifu, alivyotesa watakatifu, alivyowapiga watakatifu, alivyofanyika kwa chukizo kwa watakatifu. Maandiko yanasema hata Paulo alivyookoka, alivyojaribu kujiunga na mitume, walimkimbia. Walimkimbia, mpendwa msikilizaji wangu, kwa sababu walikuwa wanaujua ukatili ambao Paulo alikuwa nao. Walimkimbia. Lakini usiangalie mara ngapi umeanguka mpendwa. Simama, jikung'ute, tusonge mbele, tumtafute Mungu. Wewe ambao unaisikia sauti ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, wewe ambao ulikuwa umeanguka, ulikuwa umekata tamaa, Bwana anataka uinuke. Mungu anataka uinuke. Anataka uinuke, tusonge mbele katika kumtumikia yeye. Bwana anakupenda. Anakupenda. Yesu aliye hai anakupenda mpendwa msikilizaji wangu. Usihesabu umeanguka mara ngapi. Usiangalie umetoa mimba mara ngapi. Usiangalie umeua mara ngapi. Usiangalie umevunja ndoa za watu mara ngapi. Yesu anataka akuokoe hivyo ulivyo. Anataka akuokoe, akuingize kwenye pendo lake ukapate kumtumikia. Yesu anakupenda mpendwa msikilizaji wangu. Nami ninapenda kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unajua ya kwamba ulikuwa umeanguka, umeanguka na kukata tamaa na wokovu. Ulikuwa umetenda dhambi nyingi sana. Unajiona ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Yamkini umemtukana sana Bwana Yesu, umemtukana sana kwa matusi mengi. Leo Yesu anataka kuokoe. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu mpendwa msikilizaji wangu huyu amesikia ujumbe wako, naye amekubali kugeuka. Amekubali kugeuka Bwana. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, rehema zako Mungu ziwe juu yake sasa. Baba, ninaomba ukamwinue. Roho Mtakatifu, ninakuomba umuinue mtoto wako huyu ambaye alikuwa ameanguka kwenye dhambi na kukata tamaa, ambaye alikuwa amesema maneno magumu dhidi yako na kukata tamaa, ya kwamba hutamsamehe tena, ya kwamba hutamuinua tena. Baba, wewe ni Mungu mwenye rehema, unasamehe. Yesu unayetuombea mchana na usiku kwenye kiti cha enzi, uko tayari kumsamehe na kumbeba tena. Bwana, naomba ukamsaidia, mkono wako wa rehema ukawe juu yake katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unajisikia kwamba kweli ulikuwa umeanguka, ulikuwa umeanguka kwenye dhambi na ulikuwa umekata tamaa ya wokovu, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unirehemu, maana nilianguka kwenye dhambi, lakini nimesikia sauti yako Roho Mtakatifu, na leo ninageuka. Naomba unirehemu, nitakase kwa damu yako Yesu, kwenye roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Nisaidie Bwana, nisonge mbele katika wokovu, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye umeomba maombi haya pamoja nami, tafadhali wasiliana nami kwa namba 0786 96 9273, namba 0786 96 9273. Hebu nipigie au nitumie ujumbe, nami nitaenda kuomba nawe. Lakini pia kama una jambo lolote ambalo unaona unahitaji tuombe kwa ajili yako, usisite kuniambia, nitakuwa tayari kuomba pamoja nawe. Kwa hiyo wasiliana nami, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, nami ninakutakia baraka za Bwana Jumamosi ya leo.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakubariki katika jina la Yesu. Amen.